Dudu amekuja.
Mzee wako wapo?
Chukua bwana begi lako, chukua. Chukua. Nenda nalo tu mjomba. Jamani, kama uganga ndo hivi ah, wapi? Nimehangaika bure, nimeteseka bure, mwisho wa siku ndo hivi kweli. Mimi na uganga tena basi, malipo yake ndo haya kweli. Ah, muniache jamani, mimi na uganga wapi na wapi, mimi niache niondoke.
Sasa mkuu, kwa nini tumemkimbia yule mtoto?
Maje.
Kwa nini tumemkimbia yule mtoto? Wewe si ndio ulisema kwamba wewe ndio mwenye uchawi? Wote hapa duniani nani ndio kuzidi wewe? Mbona sasa tumekimbia?
Wewe jiji nyaga kimbia. Mami pale kimbia. Wewe hujui pale mnako pale. Tunge maana pale tungesema pale tungule mkoba tungefanya uhalifu wangetufahamu dunia nzima kama sisi wauaji. Sasa inabidi kidogo escape, maana inabidi usiku manani mnaenda pale so. Usiku manani hatuoni mtu, umeona? Ila mchana kama vile utajikana wewe mwaka tukishaanza kupigana vimbola pale utaua watu, na mimi najua kabisa nikianza kupigana na mtu chache mtu salama. Umeelewa? Sasa na chengine manake ule mtoto mchana anakuwa na nguvu sana ule, ila anizidi mimi. Mchana anakuwa na nguvu ila usiku anakuwa maji akunde tu. Atumbui. Kwa hiyo manake inabidi mpate usiku. Unasemaje?
Mpate usiku.
Sasa mbona tena kujibu?
Mwanangu hawa tena ndo hata mazingira fulani hapa kutokea ndo hawajatokea mpaka saa hizi au vipi?
Kutokea watatokea, ila tunajua ameenda kuchukua nini mzigo wenyewe ule.
Yaani hapa yenyewe hata sielewi hapa mazingira fulani.
Kwa wanangu inakuwaje hapo nyinyi?
Fresh hapo wenyewe.
Ah, fresh hapo.
Tu wanangu.
Eh. Ah, naona ile kibosi au vipi?
Ya, tunajua tena.
Tupangilia.
Kwa wanangu hapa mnajua nini? Hapa sister peka ni 5,000 hapa nikanunua unga mishapita naye.
Ah, kwa hiyo mwanangu leo kumoka nje nje.
Ya mwanangu mimi nakubali hapo nyewe.
Baridi hapo. Baridi.
Natoa kitu mwanangu.
Hapo bado pitu hapo wenyewe. Mapema sana afu nivyo kwa yani hivyo kwa sere. Wewe acha tu.
Hapa.
Vipi kwa mwanangu?
Fresh, kachukua vitu hivyo je kumoka.
Baridi sasa hapo, si nitakukuteni au vipi?
Baridi.
Kaza.
Kwa mwanangu, unamwona yule mtoto yule? Yule mchawi kinoma yani.
Mchawi wapi wa kawaida tu wenyewe. Wenyewe maji ya kunde.
Sema hivyo hivyo tu, yule mchawi.
Mchawi kwako, sina moja maji ya kunde tunamuona yule.
Haya. Akija kukuta.
Nilichokuita hapo nakijua kwanza.
Sikijui.
Sikia sasa. Lile begi ambayo nalitafuta kitambo sana. Na shida yetu kubwa mule kuna kitabu. Sasa lile begi sasa hivi lile kwa mganga. Sasa kwa hiyo kwanza sasa hivi na ndio unaongea ile begi liko kwa mganga. Kwa hiyo sasa hivi vita shamia kwa nani?
Kwa mganga.
Hata atakikome cha mtema kuni, inabidi tumuonyeshe chocho.
Tunamuua au?
Kama kawaida yetu. Hakuna kulembesha. Na bora kifupi ni kifo tu. Ni kumuua moja kwa moja.
Sawa mkuu.
Yangu mimi ndio yako. Sawa?
Sawa mkuu.
Kwa hiyo sasa hivi jioni kabisa vita imehamia wapi?
Kwa mganga.
Baina yetu sisi na nani?
Na mganga.
Sasa itabidi mwambie mwenzako. Maana ule begi na uchungu nalo sana, tena kitambo sana najakuta ile begi na kitu kikubwa kwenye ile begi kuna nini? Kuna kitabu ndio na uchungu nacho sana. Sasa iwezekani leo hii sasa mtu aje kiurahisi rahisi achukue ile begi ile mkoba, eti ile begi ile mkoba. Achukue ile begi na kile kitabu kipo mule mule, iwezekani kabisa. Sawa?
Sawa mkuu.
Inabidi uwe makini.
Sawa.
Na mimi tuoneshe chocho, wanajua kabisa kama mimi ndo mkuu wa wachawi kijiji chote ananijua. Mchawi wa kwanza kuwa professional, mchawi wa kwanza tochi. Unaogopa?
Siogopi.
Tochi. Kona nimepona.
Umepona mwanangu.
Jamii kudumaza dumaza. Ah, ndio kaenda. Eh?
Sawa.
SHUFAA.